Na Nairobi United walirejea nyumbani kwa makaribisho ya kishujaa asubuhi Jumanne wakiongozwa na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja baada ya kufanya historia kuwa timu ya kwanza ya Kenya kufuzu kwa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF katika msimu wao wa kwanza barani Afrika. Timu hiyo ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ambapo mamia ya mashabiki waliokuwa na furaha kubwa walifurika katika sehemu ya kuwasili wakiwa wamebeba bendera, wakiimba na kucheza walipokuwa wakiwapokea mashujaa wao. Nairobi United walioshangaza vigogo wa Tunisia Etoile Sportive du Sahel kwa ushindi wa mikwaju ya penalti 7-6 baada ya sare ya jumla ya mabao 2-2 na hivyo kufuzu kwa hatua ya makundi ya CAF na kuchora jina lao katika historia ya soka ya Kenya.
Before the match, I spoke to the boys, I spoke to the coach. You know what we promised you, and you know we deliver what we promise. We shall, of course, sit down. But the main thing is to keep our heads straight. Isiingie kwa kichwa bado. Nimefurahi umesema no pressure, but let us remain humble as always.
Alikuwa ametu prepare mentally because you know very well ukienda kwa nchi za Waarabu alafu the history behind it, hakuna teams huwa zinashinda sana huko, lakini si ndio history breakers, lazima tuta break history na ndio hii hapa, yeah.